Wewe Masunga, mimi nakwenda kwa mfumu mara moja, ninakwenda kutengeneza libugota la kuweza kunitibu. Na hisi huyu jirani sasa yaani waga nahisi jirani anamloga kila wakati. Hata wanapokwenda kutengeneza maisha yao au wanapokwenda kutengeneza mashamba, wanategemea kwamba bila dawa mazao hayawezi kukua, yatarogwa. Na sasa hivi wengi wanaelimika, wanategemea madawa ya kienyeji, wanategemea uganga. Kanunue nyanya ntole ulete hapa tuweke kwenye mzubo. Mzubo ni mlenda fulani unasagwa. Nafikiri hata watu wa Singida Tanzania wanasaga mlenda ule wa unga. So hata Wasukuma wanakuwa wanatengeneza ule mlenda unaitwa mzubo. Ni mlenda ambao unasaidia sana kipindi cha jua, kipindi cha kiangazi. Wanachemsha maji, wanaweka tu ule unga, inakuwa mboga na mnapata kula wakiweka na karanga. Hivyo Usukuma ni raha sana. Ila naamini unajua hata vijijini kwenu, bibi yenu mkienda lazima atangulize dawa, lazima muoge dawa, lazima mchanjwe dawa. Ulishamuona Mungu kwani? Mi naamini mamizimu ya mwana Malundi, naamini mamizimu ya mwana Nyanda, Nyanda Subi. Kwa kweli aoni mwana Malundi alikanyaga jiwe likabaki mguu wake pale. Ndio tunaamini Mungu ni mambo ya wazungu yalikuja tu, yalikuja kutudanganya na kutupotosha. Mungu yupo jamani, hatupotoshwi. Mungu yupo anatenda na tunaona kazi zake. Liokoka, Mungu atasema na nyinyi, lakini uokoke kwa haki, sio uokoke ili watu wakuone kwamba unasali ili hali umejificha nyuma ya dini. Mjitambue, Mungu yupo. Tunamwona Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda. Tunamwona Mungu kwa kazi zake kubwa anazozifanya kati yetu.
Unakaa tu unasikiliza masimu, unaangalia na ma TV, shauri zako. Nyanda Subi ndio jina uliloitwa wewe. Sasa wewe siku limzimu la Nyanda Subi lije likunyonga, usije ukasumbua. Uje usikilize stori na hadithi ya babu yako Nyanda Subi. Kwa kweli wewe Manonga, Manonga wewe unakuwa na kiburi, unajifanya eti wa mjini.
Manonga akakataa kusikiliza stori ya babu yake Nyanda Subi. Anaambiwa kwamba atakuja kutishiwa na mizimu, atakuwa anaota ndoto mbaya. Siku zote aliwazalo mjinga ndio linalomtokea. Lala leo usiku afu kodoa macho gizani, afu hisi watu wanatembea, utawaona watu ili hali watu hawapo. Mungu yupo. Amini Mungu, mshike Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Hata sisi hatukuwa hivi tulivyo leo, ni Mungu tukatufikisha. Mnatuona tunaoga, tunajipaka hata mafuta. Ili wa sasa hivi jenga na Mungu. Tunakufa bado vijana sana. Tengeneza na Mungu ili makazi yako yawe mazuri mbinguni.